Lioki Village, Githunguri sub-county in Kiambu County are perturbed by the circumstances that led to their 3-week-old child to be declared dead at Kiambu Level 5 Hospital, only to be discovered alive. According to Lucy Wageri, an aunt to the child, she went to hospital where the mother of the child informed her that her child had been pronounced dead by the doctor, who later issued a burial permit and later discharged them. Now, William Kamiri said he was at home where he received information that the child was dead and started making burial arrangements, but later informed that the child is still alive and was at Kigumo Level 4 Hospital. James Kamau, a taxi driver who was ferrying the child from Kiambu Hospital to be buried, said that he noticed the child was breathing and made a quick decision to take the child to hospital in Kigumo Hospital.
Mimi nilipoenda, nilienda kwa hospitali nikakuta mama mtoto, kaniambia mtoto ameambiwa amekufa.
The child was later transferred to Gatundu Level 5 Hospital.
Ndio nikamuuliza ni nani amemwambia, kaniambia ni daktari. Sasa tukatoka nje tukakaakaa, tukirudi daktari akasema anapumua after 30 minutes. Tukagojea tena, tulipoingia tena tukaambiwa amekufa. Ndio tukaenda tukapewa barua na tukalipia, tukapewa mtoto tukaenda.
Mtoto ni wa ndugu yangu, na wakati simu iliingia mwendo wa saa 6 saa 7, mwenye mtoto akasema badala ya hiyo gharama ya kuweka mtoto apakuliwe akujwe na yeye tumzike. Tukapanga vile, tukaita vijana, tukakuja na tukaanza kuangalia mahali tunaenda chimba kaburi. Baada ya dakika kidogo simu ikakuja tena, huyo mtoto ako uhai. Tukaambiwa tusubiri, tukasubiri mpaka saa 10. Saa 10 kukasemekana mtoto ameaga. Sasa ndio tulikuja tukaita vijana, tukakuja tukachimba kaburi tukiwasubiri. Wakati waliingia mwendo wa saa 12 hivi na dakika 24, kasemekana mtoto ako sawa, atapelekwa hospitali.
Nilikuja kusaidia mtoto kumpeleka hospitali. Tukaona hatuwezi enda Kiambu juu Kiambu walikuwa wamesema mtoto amekufa. Tukatafuta mahali pengine ambao tulienda Kigumo, hospitali ya Kigumo ambao ni level 4, na baada ya mtoto kukaguliwa na daktari akasema ako hai, lakini wakasema ili waendelee kumtibu kwanza tukimbilie polisi. Tukakimbia naye, polisi walikimbia haraka sana, wakachukua ile permit for burial na wakaona mtoto, wakachukua mapicha, na baadaye ndio madaktari waliita ambulance kutoka Gatundu, na kwa sasa hivi mtoto amelazwa Gatundu.
Now, political leaders